Gibson na yule mbunge wa Arusha anaitwa Lema, kwa mara ya kwanza wameniambia, bwana, sisi wapinzani lakini Magufuli kiboko. Maana yale mambo yote tulikuwa tunayapigia kelele, yeye kashamaliza shughuli. Tulikuwa tunazungumza shida ya maji bilioni 520. Wakaja Meru hapa kidogo, Arusha DC hapa akapiga piga maneno, akaongea na wenzetu wa Uingereza, bilioni 8 zikadondoka mara moja. Tulikuwa tunazungumza si changamoto ya barabara, msongamano, kapiga bypass. Tulikuwa tunazungumza mambo ya ufisadi, kaleta mahakama mafisadi, na leo mtu akileta utani anakamatwa, anashughulikiwa. Sasa nasema hivi, leo tukienda kwa wananchi tutazungumza nini? Hivi Gibson mnamuonaga hapa? Sasa atakuja waambie nini? Hana cha kuwaambia, maana Magufuli kashamaliza shughuli. Wangapi wanamjua Gibson? Hamna. Wangapi hawamjui wanyoshe mkono? Sasa akienda huko bungeni anamwakilisha nani? Kama nyinyi wenyewe hamumjui. Mtumieni salamu huko aliko kwamba Watanzania wameshtuka, wamekubaliana na kasi ya nani? Wanaojitambua wote wamesoma alama za nyakati. Na ndio maana mimi leo nampongeza sana mzee Sumaye. Maana yule mtu mzima hawezi kuanza kuambia moja kwa moja narudi nyumbani. Anakwenda kwanza afu anapiga pozi. Afu anawaangalia. Baadaye ikishafika sana anaambia jamani hamuelewi nini? Mpigieni makofi mzee Sumaye huko aliko. Ni mzee mwenye busara, ni mzee ambaye kwa kweli amewafundisha kitu wa Tanzania kwamba nenda utakapoenda nyumbani kumenoga. Na nampongeza pia mzee Lowassa kwa sababu tunajua alikwenda kule kwa sababu ya hasira. Hasira zilivyoisha karudi nyumbani. Mpigieni makofi huko alipo. Mpigieni makofi kwa kumaliza hasira na kurudi wapi? Kwa hiyo wale wazee wote walikwenda kule kama kupumua, washamaliza, wamerudi nyumbani, na Magufuli ndo baba lao. Na bado wengine wako njiani watarudi. Tunapokea simu kila siku, mkuu wa mkoa, si nataka turudi nyumbani, Magufuli kashamaliza shughuli. Nataka niwaambie kokote waliko, milango iko wazi. Iki chama cha Mwalimu Nyerere ni chama cha Watanzania wote. Njooni tumuunge mkono rais wetu Magufuli, tuijenge nchi yetu.